Ni kwa muda mrefu sasa kumekuwepo na wimbi la wageni kuingia katika soko la ajira nchini, na kwa sasa viashiria vinaonyesha kuwa wageni hawa wakafanya kazi katika sehemu nyeti kama viwanja vya ndege, bandarini na mipaka ya nchi yetu. Hii inaweza kuwa ni hatari, si salama kwa mustakabali wa nchi yetu. Je, serikali iko tayari kufanya uchunguzi na kuchukua hatua?
Serikali imeratibu vizuri sana swala la ajira nchini na imetoa kipaumbele kwa Watanzania kupata ajira kwenye sekta zote nchini, na wageni wanayo fursa, lakini kwa masharti. Ajira zote za wageni nchini Tanzania ni kwa nafasi zile za kitaalamu tu ambazo Watanzania hawana uwezo nazo, na hatujaacha wazi, tumeweka ukomo. Ni wageni watano tu kwa taasisi ndio wanapata fursa ya kuajiriwa ndani ya nchi kuitumikia taasisi hiyo, na ni kwa nafasi ambazo Watanzania hawana uwezo nazo. Na jambo hili linasimamiwa na ofisi ya Waziri Mkuu, na tutaendelea kulisimamia kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata fursa nambari moja ya kuajiriwa kwenye sekta zote ndani ya nchi, na pale ambako inalazimika taifa la nje kupata ajira, kama ambavyo nimeeleza, tunaendelea kusimamia kama nafasi hiyo kweli, kama ambavyo nimeeleza, kwa ni nafasi nyeti yenye utaalamu ambao Mtanzania hanao, ndio tunaajiri, na idadi ni ya waajiriwa watano. Sasa maeneo ambayo mheshimiwa ameyataja kwamba wako wageni wanaweza kufanya kazi, tumeendelea kudhibiti vile vile kuhakikisha kwamba maeneo hayo ya viwanja vya ndege, bandari na maeneo ya mipaka kule kwenye boda zetu, hakuna mgeni anayeweza kufanya kazi, kwa sababu kuna lazima tuweke Watanzania ambao kweli wanakerwa na nchi yao na wanaweza kulinda nchi yao kuanzia kwenye mipaka, ili kuhakikisha kwamba hakuna jambo lolote linaloashiria kuvunjika kwa amani na kuingizwa ndani ya nchi na mtu yoyote ambaye anaweza kumwajiri. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania kwamba ajira hizi, ukikuta mtu yoyote wa taifa la nje anafanya kazi kwenye maeneo hayo, viwanja vya ndege, bandari na mipaka, labda kama kuna kampuni inafanya shughuli maalum kwenye eneo hilo, na kwa masharti yale yale kwamba watapata nafasi kufanya kazi kwenye kampuni hiyo kama nafasi hiyo hatuna Mtanzania mwenye uwezo nayo. Vinginevyo tunaendelea kusimamia kwamba kazi zote mpaka mipakani na maeneo nyeti Watanzania ndio wanapata fursa kwanza. Kwa hiyo nataka niwahakikishie Watanzania msisitizo huu tunausimamia, na ofisi yangu inayo idara inasimamia jambo hili, na tunafanya ukaguzi wa mara kwa mara kujiridhisha kwamba hakuna ujanja ujanja unaoletwa, iwe na mwekezaji au mtu yeyote ambaye amepata nafasi ya kuingia nchini na sio Mtanzania kupata ajira kwenye sekta zetu.